Inapofika swala la kuoa, anaangalia yule mtu mwenye tabia nzuri. Kama mmeona hivyo, mtu anaweza katembea na wewe, akatembea na wewe, akakaa na wewe miaka miwili mitatu, mnalala naye, mnafanya naye mapenzi na nini, lakini inapofika swala la kwenda kuishi na mtu, anafanya maamuzi na mtu mwingine kabisa tofauti kabisa. Shida ni nini? Kwamba ameshakujua hii kichwa hamna kitu hapa, kama amekubali mimi kukaa na mimi au ama kutembea na mimi. Ndivyo walivyo wanaume wengi. Sasa mabinti wengi wanakuja kulia kwa sababu hawajajua shida iko wapi. Unaweza kuwa mzuri sana sana, yaani una muonekano mzuri sana, kinachokuja kusumbua ni nini? Au kinachokuja kutesa watu ni nini? Ni yale maamuzi ya mwisho. Mtu anataka kwenda kufanya maisha na mtu sasa. Sasa anaangalia katika hawa, unakuta ile foleni niliyowaambia foleni sasa. Ana wasichana labda wangapi? Watatu. Sasa anaangalia katika hawa watatu kuna kipo kimoja kina msimamo sana, yaani hakitakage mambo ya kijinga. Huyo huyo ambaye alikuwa anaonekana mshamba anarudiwa tena, anaenda kufanyaje? Anaenda kuolewa. Anasema huyu ndio mwanamke wa kufanyaje? Wa kuoa. Baada ya kukaa na hawa akaona warahisi tu hawa, warahisi tu hawa. Wewe unafikiri unamfurahisha mtu, kumbe unazidi kujiua, unajiua, unajiua. Unashangaa baada ya muda fulani yule rafiki yako ulikuwa unamwona kama mjinga mjinga, kumbe mlikuwa mko foleni moja, anaolewa yeye. Nini kimetokea? Usichanganyikiwa. Kilichotokea, huyu alikuwa na msimamo, msimamo wake umemvutia huyu mwanaume hata kama ana tabia za ajabu ajabu. Sasa huyu na msichana kama hakuwa pia mcha Mungu mzuri, agundue kuna shida gani pale, na yeye anaweza kajiingiza kwenye shida. Alikuwa ametulia, lakini kwa sababu ibada ni mzembe, mafundisho hana, neno hana, maombi hana, kwa hiyo anaweza kaingia pamoja na utulivu wake, anaweza kaingia kwenye hatari kwa sababu hana elimu yoyote. Kwa hiyo ataangamizwa kwa sababu hana maarifa. Kwa hiyo ataweza kaingia kwenye shimo ambalo limesababishwa na maombi, limesababishwa na kuto kujifunza, limesababishwa na kuto kuzingatia mafundisho neno la Mungu. Kuna watu wapo tu wametulia, hataki ibada, yeye na simu, yeye na nyumbani, yani yeye yuko kazini, yani hataki hata kutoka aende kanisani, aende ibadani kusikia mafundisho, asome neno la Mungu. Yeye yuko busy na mambo mengine na marafiki zake, lakini hana tabia mbaya. Hivi kama unanielewa hapo vizuri? Ndio kinakuja kuingiza watu kwenye shida. Kwa hiyo mwanaume akitaka kufanya maamuzi anaangalia mtu mwenye tabia nzuri.